Nasaha zangu mimi nitazielekeza kwa Waislamu wote katika kipindi hiki cha mambo ya siasa. Huwa Waislamu wanapendana kwa msingi wa vyama vyao, wanasaidiana kwa msingi wa vyama vyao, wanachukiana kwa msingi wa vyama vyao, wanafanyiana uadui kwa msingi wa vyama vyao, bali kufikia wengine kupelekea kufanya au kusema maneno ambayo yaliyokuwa yanaashiria uvunjifu wa amani kwa ujumla. Jambo hili Waislamu ni jambo ovu linaloendana kinyume na mafundisho yetu ya Uislamu. Jambo hili ni jambo baya linaloendana kinyume na mafundisho yetu ya Uislamu ambayo tunayatoa katika Qur'ani na tunayatoa katika sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ikiwa mtu atampenda mtu mwingine kwa sababu ya chama, kwa sababu ya kundi, na akamchukia kwa sababu ya chama na kwa sababu ya kundi, basi mtu huyu atakuwa amekhalifiana na aya hii. Kadhalika pia atakuwa amekhalifiana na hadithi nyingi ambazo alizozieleza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi ambazo mtume alikuwa akihimiza umoja na mshikamano. Mtume alikuwa akihimiza Waislamu kupendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huu ni msingi katika misingi ya dini yetu ya Uislamu, bali ni msingi katika misingi ya itikadi ya Ahli Sunnati wal Jamaa, kuhimiza umoja na mshikamano na kupiga vita umakundi ambao huu unaweza ukapelekea Waislamu kuwa maadui, unaweza ukapelekea Waislamu kugombana na kuchukiana, lakini si kwa msingi wa dini, ukawa ni kwa msingi wa mambo haya ya kidunia. Sasa jambo hili sisi kama Waislamu tunatakiwa tulifahamu na tulitambue. Umoja wetu na mshikamano wetu uendelee kama jinsi ambavyo ulivyokuwa kabla ya wakati huu na baada ya wakati huu. Hiyo nukta ya kwanza. Nukta ya pili, kipindi hichi tunatakiwa tuhubiri sana amani, tunasihiane kuhusiana na utunzaji wa amani, kwa sababu amani ndiyo tunu ya taifa lolote lililokuwa na maendeleo. Hauwezi ukapata taifa wala jamii iliyokuwa na maendeleo ikiwa jamii hiyo au taifa hilo litakuwa limekosa amani. Na amani imegawanyika. Kuna amani ya kiitikadi ambayo ndiyo amani muhimu zaidi, al-amnul aqdi, kwamba watu itikadi zao ziwe sahihi, ziwe salama, wamwabudu Allah asiyekuwa na mshirika, wajiepushe na mambo ya shirki na bid'a, wafuate miongozo sahihi iliyokuja katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafanye mambo ambayo aliyoyaamrisha Allah na waache aliyoyakataza, wafanye aliyoyaamrisha Mtume na waache aliyoyakataza, kwa maelezo ya Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin, hakika wale ambao walioamini Na wakawa hawakuchanganya imani zao na shirki. Dhulma huna bimaana shirki. Ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, hao ndio wenye amani, amani ya siku ya Kiyama, wataamanika na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hum muhtadun, kadhalika pia hao ndio ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawaongoza katika njia iliyonyooka. Lakini la kwanza lazima uwe umesalimika moyo wako na jambo zima la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na kabla ya hapo umemwamini Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'ihi wa sifatihi, muamini Allah kwa majina yake na sifa zake zote zilizokamilika. Haukuingiza ndani ya majina ya Allah na sifa za Allah tahrif wala hukuingiza taawili, hukuyapinga yale majina na wala hukutafsiri kwa tafsiri ambazo zinazotofautiana na Allah alivyoeleza ndani ya kitabu chake au mtume alivyoeleza katika suna zake zilizokuwa sahihi. Kisha baada ya hapo ndo inaingia amani ya pili ambayo ni amani ya makazi, sehemu unapoishi, sehemu unapofanyia biashara, sehemu ulipoajiriwa, sehemu unaposoma kama ni mwanafunzi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafa fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannahu hizat lahu dunya bihadhafiriha, yeyote atakayeamka na amani katika nyumba yake, maeneo unayoishi, hata kama ikiwa sio yako umepanga, lakini ndio wakati huo unaishi hapo, muafa fi jasadihi, akawa mtu huyo mwili wake ni mzima, indahu qutu yaumihi, ana chakula cha siku yake moja tu, fakaannahu hizat lahu dunya, kana kwamba amepewa dunia yote na vilivyomo, bihadhafiria, yani dunia na vilivyomo umefananishwa na amani yako ya siku moja. Wanaolingania vurugu kutoka chini ya taa ya viongozi hawatutakii sisi salama, sio watu wazuri, kwa sababu msingi wa maisha ya kila mwanadamu kuanzia kiumbe kilichoko tumboni mpaka kile ambacho kilichokuwa na siku ya mwisho ndio kufa kwake imefikia siku hiyo, msingi wake ni utulivu na amani. Na historia kwa wale watu wazima na vijana, huwa mtu historia anaisoma kutokana na yale anayoyaona kwa mwenzake kabla yeye hajamfika. Kama ni ugonjwa basi utaujua kutokana na mwenzako. Kama ni vita utaijua kupitia mwenzako. Hakuna nchi, sawa ni nchi za Ulaya au nchi za Mashariki ya Kati au Afrika, ilivunjika amani kisha ikarejea. Nchi zote ambazo amani zilivunjika, zilitoweka, na hasatan watu kutoka chini ya taa, basi mpaka kesho kutwa amani ile haijai kurudi. Maisha yao waliokuwa nayo, yale waliokuwa wakisikitika na kunong'onyea na kulalamika wakitaka wapate mazuri zaidi, basi baada ya wao kutoka chini ya taa ya kiongozi na kuvunja amani yao, hali iliyokuja ilikuwa ni mbaya zaidi. Kwa tunaposema hivi tunakusudia kwamba nasaha za kutunza amani zinatakiwa zianze huku katika nyumba za ibada, ambapo huko barabarani kila mmoja akitoka anatoka na imani yake. Lakini tukifika katika nyumba zetu za ibada, inabidi tunasihiane kuhusiana na jambo hili la amani.
Kwa sababu imani ndiyo kitu cha mwanzo kabla ya kitu kingine chochote. Imani ya mtu ikivurugika, basi mambo yote yanayofuata yanaharibika. Imani ya mtu ikisimama vizuri, mambo yote yanayofuata yanasimama vizuri. Na katika hii hadithi umeona Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja swala lako wewe mwenyewe. Ametaja kusimama kwako wewe mwenyewe ndani ya nyumba yako. Hajamtaja kiongozi. Kwa sababu kawaida ya viongozi wao husimama na yale yanayowahusu raia wao wote, na wataulizwa kuhusiana na yale ambayo waliosimamia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama alipotaja amani, tena amani ya mazingira haya ambayo tuliyoyataja, hakumtaja kiongozi. Akakutengenezea nukta ndogo tu kwamba ikiwa wewe utapata chakula siku moja, basi hii inakutosha kuwa ni sawa na mtu ambaye aliyekusanya dunia na vilivyomo. Kwa ndugu zangu Waislamu, tujitahidini sana kusimama katika msingi huu wa kulinda amani, lakini wakati huo huo tusimame na msingi wa kushikamana kwa kitabu cha Allah, kadhalika pia tushikamane kwa sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Miezi 5 au 6 iliyopita kuna watu walikusanyika kuwaita waganga wakasoma Albadiri, ambayo Albadiri ni uchawi, lakini sura zilizokuwepo pale zilikuwa ni sura za Waislamu ambao walikuwa wanataka kuwaaminisha Waislamu kwamba ikiwa utapatwa na dhiki yoyote katika mambo ya haya, mambo ya siasa, mambo ya vyama, basi unaweza kukamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia dua inayoitwa Albadiri. Jambo lile halikuwa jambo la sawa sawa. Halikuwa jambo la sawa sawa. Kwanza, Albadiri ni uchawi, si dua. Hakuna dua inayoitwa Albadiri katika sheria ya Uislamu. Yote anayesoma Albadiri anafanya sihiri, na anayefanya sihiri ametoka katika dini ya Uislamu. Hiyo nukta ya kwanza. Nukta ya pili, kwa nini umuombee mwenzako dua ya kumdhuru kwa min ajili ya chama? Sababu yule aliyoko kule kwenye kile chama ni Muislamu, na wewe ulioko huku ni nani? Ni Muislamu. Bali hata kama si Muislamu, hakuna sehemu katika dini yetu ya Uislamu tunaambiwa tuombe makafiri dua ya kuangamiza kwa sababu ya vyama. Hakuna. Hakuna. Kumwombea mtu laana kwa sababu ya chama, hakuna. Utakuja kuona kwamba nasaha hizi zinakwenda kugonga kule ambako tuliko toka. Sasa kama wakati huo ilikuwa sio wakati wa siasa, fama balu al'an, fama balu al'an. Sasa hivi itakuwa hali ni mbaya zaidi, ambapo hao hao ndio baadaye tunakutana nao hapa kwenye sala. Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamd, Allahu akbar, mtu anasujudu. Ukisujudu unamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakati huo umetoka kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu nini? Sababu ni vyama. Sasa tukishikamana, tushikamane kwa ajili ya Allah, tushikamane kwa ajili ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu msingi wa Qur'ani na Sunna ndio msingi wetu ambao unaotuongoza. Huo ndio msingi ambao tunapita juu yake. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, ifuateni. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, msifate vijinjia njia mkaiacha hii njia iliyonyooka, njia ya Uislamu, njia ya Sunna, njia ya tauhid. Msifate hizi ahzab. Huyu anataka hiki, huyu anataka hiki, huyu anataka hiki, anataka hiki.
Mkipendana mpendane kwa ajili ya Allah, na mkichukiana mchukiane kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na yote, hatutaki tuone viashiria vya aina yoyote vinavyopelekea kuvunja amani, kwa sababu Uislamu ni dini ya amani na inalingania amani usiku na mchana. Bali katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nani? Ni As-Salam, amani. Kwa tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe katika kila analo lipenda na analo liridhia. Kadhalika pia muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na mambo yote yaliyokuwa mabaya, azisafishe nafsi zetu baina yetu sisi kwa sisi, tupendane kwa ajili yake. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum. Assalamu alaykum.